Hujambo na karibu katika dakika chache za kuletea muktasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Novemba kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie hapa jijini Dodoma ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli amesema kuwa serikali yake inakusudia kuzikuza sekta za mifugo na uvuvi kwa miaka 5 ijayo ili ziweze kuchangia kikamilifu kwenye ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini na ukosefu wa ajira.
Tumepanga kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Tunataka wafugaji wetu wasiteswe na mifugo yao. Mifugo ni utajiri. Sambamba na hayo, tunakusudia kuikuza sekta hii ya uvuvi, ikiwemo kuimarisha shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu ambako tumekuwa tukipoteza mapato mengi. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya Bunge kuhusu shughuli za uvuvi wa bahari kuu ya mwaka 2018, shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu zinaweza kuingizia serikali mapato ya moja kwa moja ya takriban shilingi bilioni 352.1 kwa mwaka endapo usimamizi na udhibiti ingekuwa imara. Samaki wangechakatwa hapa nchini. Hata hivyo, mapato yaliyokuwa yamekusanywa kwa kipindi cha miaka 9, yani kuanzia 2009 hadi 2017, yalikuwa shilingi bilioni 29.79 tu, sawa na shilingi bilioni 3.3 kwa mwaka. Kiwango hiki cha mapato hakikubaliki.
Na sasa tuelekee jijini Arusha ambako Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa mabwawa ya kunyweshea mifugo ya Narakauo wilayani Simanjiro na Kimokouwa wilayani Longido.
Tuna mabwawa matatu sasa hivi ambayo tunashughulika nayo, Chamakweza kule Chalinze, lakini pia tuna Narakauo Simanjiro, lakini pia hili sasa la Kimokouwa Longido. Sasa mabwawa haya tunategemea kwamba yaishe kwa haraka. Na bwana mkandarasi, kwanza nikupongeze kwa hatua ambayo umefikia. Nilikuja mara ya kwanza nikatembelea bwawa la Narakauo na hili na nimeona hatua ambazo unakwenda. Lakini nimefika leo pia pale Narakauo na nimekagua kazi inaendelea vizuri. Lakini nikianzia Narakauo lazima uongeze idadi ya magari pale. Yale magari mawili hayatoshi, nimeambiwa leo yanakwenda magari 6, lakini bado nadhani hayatoshi. Kama ulivyoanza na magari karibia 20, hapa ndio unahitaji magari mengi kuliko.
Huko jijini Mwanza kumefanyika mafunzo ya wataalamu wa vyakula vya mifugo ili waweze kufahamu namna ya kuhifadhi na kuendeleza vyakula hivyo.
Elimu tuliyoitoa hapa kwa upande wa wakaguzi wa vyakula vya mifugo itawasaidia wakaguzi hawa kwenda kutekeleza jukumu lao la kisheria la kukagua na kuhakikisha kwamba wazalishaji wa vyakula vya mifugo, watunzaji wa vyakula vya mifugo na wauzaji wa vyakula vya mifugo wanafuata sheria, kanuni na taratibu, na wanasafirisha na kutunza vyakula hivyo katika hali ya ubora ili kuhakikisha kwamba vyakula hivyo bado vinabaki kuwa na ubora unaostahili na kukidhi mahitaji ya mifugo, ili tuwe na ufugaji wenye tija na mfugaji aweze kupata faida, lakini pia na taifa kwa ujumla.
Tukirejea jijini Dodoma, viongozi na watendaji mbalimbali wa sekta ya uvuvi nchini wamekutana kwa ajili ya kupitisha mpango kazi unaolenga kuendeleza uvuvi mdogo.
Ni fursa ya kufungamanisha uvuvi mdogo na ukuzaji viumbe maji, hasa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni la upatikanaji wa malighafi za kutengenezea chakula. Kama ambavyo unafahamu kwamba chakula cha samaki huwa kinahitaji malighafi ya dagaa na mazao mengine aina hiyo, hasa mabaki ambayo yanatoka katika uchakataji wa samaki, na ni kitu ambacho kinafanywa sana na wavuvi wadogo wadogo katika kazi zao za kila siku.
Mpango unaopitishwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu uvuvi mdogo unakuwa madhubuti, lakini pia unaleta tija kwa wavuvi, lakini na kwa nchi kwa ujumla.
Mkoani Singida, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama ameongoza kikao cha kujadili mpango kabambe wa sekta ya uvuvi kwa kipindi cha miaka 15 ijayo.
Mwaka 2019 tukapata bahati tukakubaliana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, wakakubali kufadhili kuandaliwa kwa mpango huu mpya wa miaka 15 kwa kutoa Dola za Kimarekani 195,000. Kwa hiyo mchakato ulianza mwaka jana, na unapoandika mpango wa uvuvi, mchakato ule unapitia hatua mbalimbali.
Na sasa tupande gari moshi na kuelekea mkoani Kigoma ambako umefanyika uzinduzi wa mradi unaojulikana kama Fish for ACP ambao umelenga kuendeleza mnyororo mzima wa thamani uliopo katika sekta ya uvuvi.
Ni mradi ambao unatekelezwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la kilimo na chakula FAO, lakini ni mradi unaopewa fedha support kutoka Umoja wa Ulaya ACP. ACP ni Africa, Caribbean and Pacific. Kwa hiyo hizo nchi zote hizo zinapokea fedha kutoka kwenye mradi huu. Bajeti nzima ni milioni 40, euro milioni 40 ambazo ni bilioni kama 120 hivi, lakini zinagawanywa kwa nchi 12 na kwa kawaida inakwenda equally.
Mkoani Iringa, idara ya utafiti, mafunzo na ugani kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetembelea shamba la mifugo maarufu kama Ndoto Farm kwa lengo la kujifunza na kubadilishana uzoefu.
Kweli tukushukuru kama alivyozungumza mwenzangu kwa michango mbalimbali unayotoa kwa nchi yetu, maana hapa tunazungumzia uchumi wa nchi, na tunapozungumzia uchumi wa nchi ina maana kwamba unaanza na kila mmoja wetu hapa. Sasa mimi kwa namna ninavyoliangalia hili, umechangia pakubwa sana kwenye uchumi wa nchi, kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka kufikia ngazi ya taifa.
Tukirejea jijini Arusha, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amebainisha kuwa wafugaji wanaposhirikishwa katika miradi mbalimbali na kuonesha utayari wa kushiriki hufanya miradi hiyo kudumu mara zote.
Maelezo na uongozi wa halmashauri kwamba wafugaji wa eneo hili wako tayari kushiriki kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba bwawa hili linatengenezwa. Kwa maana hiyo ni kwamba wafugaji wanaposhirikishwa nao wako tayari kushiriki, na faida yake kubwa sana ni kwamba hapatakuwa na haja kwamba serikali igharamie kila kitu. Lakini faida nyingine ya pili ni kwamba pale ambapo wafugaji wameshirikishwa mara zote, sio mara nyingi, mara zote, miundo mbinu ile inadumu kwa sababu nao watajisikia ni sehemu ya miundombinu hiyo.
Na sasa twende mkoani Tanga ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama ameridhishwa na ujenzi wa majengo maalum kwa ajili ya ofisi za vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi BMU zilizojengwa kupitia mradi wa usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, SWIOFish.
Sasa katika kila area, pamoja na kujenga ofisi, lazima uboreshe makazi ya wafanyakazi. Kwa hiyo hapa Tanga kwenye mradi wa Swiofish ambao tumetembelea leo, tumeona unajenga hata ofisi za vikundi shirikishi vya kuhifadhi rasilimali za uvuvi, yani BMU. Kwa hiyo katika moja ya matokeo au maeneo ya kutekeleza ya ule mradi ambao ni wa miaka 6 ni kujenga nyumba 3 za makazi ya wafanyakazi wa Tanga Coelacanth Marine.
Na sasa tuhitimishe yaliyojiri mwezi Novemba kwa kuelekea huko mkoani Morogoro ambako serikali imekusudia kuwanufaisha wakulima na wafugaji kupitia mradi wa kiwanda cha nyama uliopo kwenye ranchi ya Nguru Hills.
Viongozi wa mkoa walinieleza juu ya mradi huu ambapo utakuwa ni wa msaada mkubwa sana kwa wafugaji wa mkoa wa Morogoro, lakini pia na katika nchi kwa ujumla. Walivyotengeneza mabwawa haya ya kutibu maji, kwamba haya maji yakitoka bwawa la mwisho kule yanatumika kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo wakulima sasa wataweza kulima mazao yao kule kwa kutumia haya maji ambayo yana rutuba ya kutosha. Maana yake ni kwamba huu ni moja kati ya miradi ambayo wafugaji watanufaika, wakulima watanufaika, na ndicho tunachofanya, ndio sayansi ambayo tunaiweka katika kuendesha miradi mingi sasa, kuhakikisha kwamba haya makundi mawili, wafugaji na wakulima, wananufaika kwa pamoja, ili wote waone kwamba mradi huu ni wa kwao kwa ajili ya uchumi wetu.
Na kwa nukta hiyo ndo tumefika mwisho kwenye yale yaliyojiri kwa mwezi Novemba. Tafadhali usikose kuungana nami tena kwenye yale yatakayojiri mwezi Disemba. Jina langu ni Omari Mtamike.